Go for the cash for the tango. We no box shuffle, we a do it in a one go.
DJ, sijakwambia ukate, endelea.
Man go, man no so the thing go. Portmore, we no go do over the limbo. Real and no power.
Kata sasa. Mnasikia baridi? Hii baridi inataka mtu ameoa. Mtu tu ameoa, hata kama umeoa shida. Bora hiyo shida iko na joto. Ndio maana hii kitu, hii baridi ilipiga best yetu anaitwa Jontes, akaamua kuoa. Kakuja akaniambia MCA nataka kuoa. Nikamuuliza Jontes unataka kuoa nani? Kaniambia kadem fulani hapo karede ingine kanaitagwa Philomena. Lakini juu ya kusave time tunakaitaga Omena. Nikamwambia poa, mimi hapo sasa, mimi kama best yake nikachangamuka, nikaanza kupanga kazi hapo. Nikaita committee of experts ya kupanga harusi ya Jontes. Hiyo committee mimi ndio nilikuwa chairman. Alafu Jontes na huyo bibi yake mtarajiwa. Tukakaa chini. Tukaanza kupanga. Agenda namba 1 ilikuwa ya kutafuta ile rede ya publicity, ile ya kwenda ikitangaza harusi ya Jontes huku tao. Sijui kama mlipatana nao. Watu wa Pang'ang'a huku tao wanatangaza Jontes weds Omena, Jontes weds Omena. Walikuwa wanaenda wakiambia watu wasijaribu kukuja kwa hiyo harusi, juu hatuna bajeti yao. Ndio tukiendelea kupanga hivyo tukakumbuka kwa harusi watu wanakulaga. Si mnakulaga? Sasa juu budget ya chakula ni tricky, tukaona tu hii harusi ya Jontes tutaifanya, halafu ikiisha tuende kwa harusi zingine zenye zina happen tukule huko. Hiyo imefika, ilikuwa agenda number 3. Number 4 ilikuwa kutafuta pete. Si mnavaliaga pete? Pete kwanza inasaidiaga nini kwa harusi? Kushikanisha watu, si ndio? Hiyo pete tena tukaanza kujiuliza itatoka wapi. Hapo ndiye Buguzi alipata kazi. Tukamuita akatuambia hana shida, atatuletea pete, hata ataleta golden rings. Tukajua hapo Buguzi ameenda, kuna ago atalala bila kidole. Akaenda kutafuta. Ajenda ingine ilikuwa harusi itakuwa wapi? Tukaona hatutabembelezana watu kushida kung'ang'aniana Uhuru Park na wao, hapana. Tukaamua tena tukaifanyia wapi? Jivaji. Kwanza juu Jivaji hapo tutakata budget ya video coverage. Juu huko kuna kuwaga na kamera za CCTV. Kazi yetu tu ni kwenda tu hapo mbele ya kikamera kimoja, tufanyie harusi hapo, irekodi tu kila kitu vizuri, kila kitu vizuri. Halafu baadaye turudi usiku wakati mtu hatuoni ama kitu yoyote, tutoe hiyo kamera tupeleke TV kama NTV watengeneze wedding show nayo. Ndio sasa siku ya harusi ikafika, siku ya ndovu kumula mwanawe. Lakini inakuwaga chocho. Wewe unaweza kula mwanawe? Hiyo tu ikafika. Sisi zote tumechangamuka pale Jivaji, ungetupata hapo. Tuko na raha hapo hivyo, tunangoja harusi ianze hapo hivyo. Kila mtu bwana harusi yako hapa Jontes, kila mtu. Kidogo nikagundua bibi harusi hayuko Philomena. Nikauliza ameenda wapi? Ndio Katuge ndiye alikuwa best lady. Akaniambia Philomena ameenda kuchange kwa flyover inakuwa hapo karibu. Nikashangaa kwani ameenda kuchange mind, juu ana nguo za kuchange. Tumekaa hapo tumechangamka hivi. Jontes amekaa hapo hivi karibu amechangamka, yeye ndio bwana harusi anangoja bibi harusi. Arudi tuanze harusi haraka haraka. Ndio kidogo kidogo hivi ndio huyo Philomena karakuja karakatuoki hivi. Hata akajika tuok na akana hizo viatu refu, kana imagine tu kamezivaa kako hivi. Kakakuja kafika hapo sasa. Hapo sasa kakafika tukatulia hapo kabisa. Mimi sasa hiyo wakati nikageuka.
Nikaacha kuwa MCA Tricky, nikaanza kuwa MC Tricky. Sasa ndio nikafika ile kipindi muhimu sasa ya kuvalishana nini? Pete. Hapo ndio nikakumbuka Bugus ndio alikuwa ametumwa pete. Nikawasimamisha hapo, nikaita Bugus kuja. Ndio Bugus alikuja na pete, sikatai. Lakini shida ni after kupata pete, alivaa kwa kidole yake nono, ikakwamia huko. Tukaanza kutafuta hata hacksaw tutoe pete kwa kidole. Hata hiyo hacksaw tungepata, hatungeharibu pete, tungekata tu kidole tuchukue pete. Lakini nikaona sasa baada ya kushinda tukisubuana, wacha tu nipee John Tess na bibi yake super glue watumie, waende wakajishikanishe nao baadaye wakitaka. Lakini kabla sijamaliza harusi nikakumbuka swali nyeti. Mimi najua mambo ya harusi. Mnajua hiyo swali nyeti ninaulizaga aje? Nikasimamisha hapo kila mtu akisikia, nikawauliza, nani anapinga harusi ya John Tess na Philomena? Mara ya kwanza wakanyamaza. Mara ya pili, nani anapiga harusi ya John Tess na Omena? Tukikaa hivi kidogo, ka Philomena kenyewe kakainua mkono. Tukashangaa nini baya na huyu? Ati unainua mkono na ni wewe unaolewa? Kakasema he. Ni nini shida sasa? Kakasema ati juu kana kwa kamekrashia Alikiba. Tukashangaa nini baya na huyu? John Tess naye kusikia hivyo akakasirika pia yeye, akainua mkono. Kwanza aliinua zote mbili, akainua hivi. Tukamuuliza ni nini baya John Tess pia na wewe? Pia naye akaanza kusema ati pia yeye anakuwa amekrashia mtu. Tukamuuliza nani huyo? Amini msiamini, John Tess alisema ati anakuwa amekrashia Katunge. Na nyinyi hata nyinyi wote mnajua Katunge anakuaga wangu, si ndio? Hiyo kipindi ilikuwa inafuata ya reception, iligeuka Third World War. Ilikuwa vita mbaya sana. Sasa kama mimi nimesomea vita na niko hivi na John Tess hajui vita, jiulize John Tess ako wapi? Hashtag John Tess is missing. Asanteni sana.
Unafaa kujiambilia hapa, sio muulize.